Wakati mwingine tunapopitia mambo mengi tuliyoyatenda, tukakumbuka mapito, tukakumbuka wakati wa asili na tabia zetu, tukakumbuka matendo tuliyoyafanya wakati ule, wakati tuko katika dhambi, tukatafakari, ukafikiria, ukawaza, ndipo ninasema neema ya Mungu inatubeba, neema ya Mungu inasimama na wewe, neema ya Mungu inakubeba mtumishi wa Mungu. Kama sio neema ya Mungu, laiti Mungu angelitizama yale ya nyuma, basi asingekusamehe. Ndipo Paulo anazungumza, ninayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Kuna mtu mwingine anasema kutembea kuishi ni akili zake, kutembea. Sikiliza, nataka nikwambie, si kwamba Mungu haoni unayoyafanya, si kwamba Mungu hatambui yale uliyoyatenda, wala si kwamba hawezi kugalikisha, lakini anasema neema ile aliyotupa ya msalaba, ya damu ya Yesu Kristo, ya mwana kondoo aliye hai, ndiyo inatubeba. Nami ninaomba kibali mbele za Mungu, ile neema iliyonibeba wakati wa dhambi ikaniokoa, ndiyo ikubebe kwenye ndoa yako, na kuombea neema ya Bwana ikubebe kwenye afya yako, na kuombea neema ya Bwana ikubebe kwenye maisha yako, na kuombea neema ya Bwana isimame na wewe kwenye kazi zako, kwa sababu pasipo neema ya Mungu hautoweza kusogea. Wadui wangekula, Mungu angekugalikisha, shetani angekumeza, lakini kwa sababu ile neema ninayokuombea ndio inayokubeba. Na kuombea mtumishi wa Mungu, neema ya Mungu, neema ya Kristo, neema ya msalaba, kwa sababu pale ninapokumbuka mapito, nikakumbuka dhambi, nikakumbuka maisha yangu ya nyuma, nikawaza nafikiri, nasema hapa ni Mungu amesimama, wala sio mimi, si akili zangu, kwa sababu maisha niliyokuwa nayo yalikuwa magumu. Ndio leo, maana leo nasema neema ya Mungu ikubebe, neema iliyonibeba, neema iliyonifanya leo nasimama kwa ajili ya kutangaza ukuu wake, ndio ikubebe. Mkono wa kuume wa Bwana usimame juu yako, neema ya Kristo ifunike maisha yako, ifunike watoto wako, ifunike baraka zako, ifunike nyumba yako, ifunike mke wako, ifunike mmeo, ifunike uzao wa tumbo lako, ifunike huduma zako. Kila utakapopita neema ya Kristo itangulie mbele yako, kila utakapotokea neema ya Kristo itangulie mbele yako, maana ninatamani kuona neema ya Bwana inafunika maisha yako, kwa sababu Paulo anazungumza, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimemaliza salama. Tamani neema ya Mungu ifunike ili mwendo wa Bwana, mwendo umalize salama. Kama si neema ya Mungu hautaweza kusimama. Na kuombea baraka za Bwana, na kuombea mchana wa leo kibali kutoka mbinguni, amani na upendo wa Kristo na neema yake ifunike maisha yako, ifunike utokapo, ifunike kazi za mikono yako, ifunike huduma yako, uzao wako ukaongezeke, maisha yako yakapanuke, afya yako ikaimarike, kwa sababu ipo neema itakuwa imekubeba. Mchana wa leo nakuombea Mungu wa mbingu na nchi asimame pamoja nawe, ayalinde maisha yako, ayatunze maisha yako, asimame nawe katika huduma zote, asimame nawe katika maisha yako, asimame nawe kila utokapo na uingiapo. Neema yake ikubebe katika jina la Yesu Kristo, amen.